To our kitchen.
To our kitchen
It's your girl Mpym.
and Moh here, and today we are gonna be cooking fried chicken fry.
Fried chicken, kuku fry, kuku wa kukaanga.
Ukipenda pia. Kwa hivyo kama you're watching this video and you're yet to subscribe, kindly click the subscribe button.
Kindly subscribe, subscribe, subscribe.
Yes, and the notification bell as well, so that you're notified every time we upload a new recipe.
Video. Yeah.
Yes, so this is another Friday, so come with us to the kitchen and let's do this.
Yetu ya leo tuko na kuku full. Hii ni broiler. Tuko na 1 tablespoon ya ginger, tangawizi mbichi. Tuko na kitunguu saumu 1 tablespoon, garlic. Tuko na a half a tablespoon ya black pepper, pilipili manga, na tuko na lemon moja. Tunaweza ongeza ama kuitumia half kulingana na nini zetu. We have salt to taste, tutaweka kiasi. Alafu hapa tuko na fresh fry, mafuta ya kupikia. Tutatumia kiasi ya pani yetu itahitaji. Haya, kabla ya kumkatakata kuku wetu, tutaanza kumtoboa toboa hivi ndo viungo vikolee ndani vizuri time tuna marinate.
Twendeni tuanze.
Hii inaitwa perforation. Unaona shule inasaidia.
Sirudishiwe school fees wewe. Wengine usirudishiwe.
Ukitaka pia unaweza mkatakata na kisu, but
Mashimo zitakuwa mingi.
atakuwa na mashimo ziko visible sana. Lakini hii inasaidia. Hii viungo vitakolea vizuri huko ndani, vitaingia ndani. Haya.
Naona kuku wetu tulikuwa tumemchoma choma manyoya.
Manyoya ya juu.
Wataingoa wanajua.
Tutaanza kumkata kata. Na hii kuku ni broiler lakini inakaa kienyeji.
Na ugumu wa kukatika.
Kwanza iko si mgumu but yani muonekano wake na pia kunukia kwake. Hakai nini broiler. Haya, tutaanza na kumarinate kuku wetu. Tutaweka kachumvi kadogo. Hakikisha umenawa mikono, ni misafi. Alafu tutaweka ginger yetu. Unampaka paka hivyo na kisha kila part imeshika kila ingredient.
Mshika vizuri.
Tutaweka tena garlic pia, tutapaka paka hivyo. Si hii kuku wetu fry tunatumia simple ingredients. Sikutaka kuonyesha ile njia ya kutumia ma ingredients mingi, sijui mapaprika, sijui nini, rosemary, sijui oregano. Lakini mi wanatumia hii simple na inatoka tamu sana.
Vizuri.
Unaweza kula na chipo na ugali. Alafu tuko na ile black pepper yetu 1 tablespoon,
Ama half tablespoon.
half a tablespoon I mean.
Half a tablespoon, yeah.
Tunapaka paka hivyo. Sasa kama nilikuwa nawaambia, hii ni simple na ni tamu sana sana sana. Though kuna the KFC style nitakuja kuonyesha katika video ingine, the KFC style, but hii ya leo ni ile tu simple ya kukula na ugali ama hata hivyo tu. Kuna wenye nakula tu na kasalad.
Na kasalad umetoa hivi.
Naona eh? Alafu hapo tutaweka kalimau ketu, wacha tu hiyo ndimu yetu tutakamulia hapo. Another half. Ukitaka unaweza zidisha zaidi ya hapo, lakini sitaki ikuwe chachu sana. Haya, tutaichanganya tena vizuri.
Tayari inanukia hapa, viungo vimekolea kolea.
Kabisa.
Alafu tutaiweka kwa fridge kwa masaa kidogo tu, ama kulingana na muda uko nao. Kama ni 1 hour, 2 hours, hata kama ni overnight unaweza weka upike kesho yake, itakuwa sawa. But sisi tutaweka kwa muda wa dakika 30, 30 minutes. See you in 30 minutes time, guys. Anza na kuweka pani yetu kwa moto, alafu tuweke mafuta, tuingoje ipate moto, tuanze kuchoma kuku wetu wenye tumewaeka kwa muda wa dakika, hata si dakika, it's more than an hour now, si ndio?
1 hour later, You're back.
1 hour later. Nadhani mafuta yetu sahii yamepata moto.
Like
Kuku wetu ndo hao wametoka kwa fridge. Kisha tuanze kuweka mmoja baada ya mwingine.
baada ya mwingine.
Tuna deep fry. You have to be careful na mafuta, usijaribu sura. Hata mimi na nina mbali kweli. Naogopa kuharibika uso. Mafuta hayataki mchezo.
Kama yametulia sasa. Kama hajatulia kidogo.
Haijatulia, lakini kila baada ukiweka nataka tu kupika 2 times. Aya, zikishaanza kuturn brown hivyo, si mnaona kuna kakala fulani hivi amazing.
Amazing.
Kikala fulani amazing, wakaona. Tutabadilisha hiyo side nyingine kidogo. Pia nayo ipate, oops.
Samaki hapo kakala amazing.
Kakala amazing.
Badilisha ndo side nyingine ipate pia kakala amazing.
Pia kakala.
Oh, yum yum. Yum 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 yum.
Haya, tungoje tena dakika 2-3. Upande mwingine pia nao uive ive vizuri, alafu tutoe. Haya, baada ya dakika 2-3 tumekuja kuangalia. I think hiyo upande mwingine pia imeiva, si mnaona kwa rangi. Kwa hivyo tunaweza anza kuzitoa kwa moto. Last piece.
Hapa tuonyeshe. Tuonyeshe.
Tutaonyesha vizuri tukisha serve. Sasa tuendelee.
Guys, we have come to the end of the video.
And
here is our today's recipe.
Drum roll.
Kuku fry.
Served with
some fries.
Yeah, some French fries. How does it look? Have a look.
Hebu lete niwaonje. Niwaambie pia na taste aje.
Mwanza na chipo. Hiyo ni kukula hiyo. Sikuonja hiyo.
Acha tuonje na
Tuambie.
Ka fry ketu. Katamu. Guys, ni tamu sana. Alafu tunasukumizia na ka
You need to try this recipe. I promise you, you won't regret.
Yeah.
And for this and more recipes coming your way, kindly subscribe to our YouTube channel, Moh and Mpym Kitchen. So until next time,
Ciao.